Karibuni katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja iliyopo katika kata ya Mchafukoge, manispaa ya Ilala. Hospitali yetu inahudumia wagonjwa wengi, si chini ya wagonjwa 80,000 kwa mwezi wanaokuja kupata huduma hapa kwetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya tano, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kama Mnazi Mmoja hospitali tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutuboreshea huduma za afya ikiwemo upatikanaji wa dawa, kupata vifaa vya kutolea huduma bora kabisa na vya kisasa. Tuna x-ray na ultrasound machine hospitalini kwetu, lakini pia tumeboreshewa miundombinu pamoja na majengo ikiwemo jengo la mama na mtoto, jengo la OPD yani wagonjwa wa nje na mazingira ya hospitali. Na pia tumepokea ambulance ambayo imetusaidia sana kuboresha huduma zetu za afya. Tumebahatika kuongezea watumishi tena wenye kiwango cha juu ambao wametusaidia kuboresha huduma katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, ambapo kwa sasa inahudumia wagonjwa si chini ya 80,000 kwa mwezi. Hospitali ya Mnazi Mmoja inatoa huduma bure kwa mama na mtoto. Pia inatoa huduma za chanjo ya hepatitis, chanjo ya manjano, chanjo ya kichaa cha mbwa pamoja na chanjo ya tetanus. Hospitali ya Mnazi Mmoja inaendelea kuhudumia huduma nyingi kama TB na ukoma, magonjwa ya macho pamoja na magonjwa ya kinywa na meno. Hospitali yetu inahudumia wagonjwa wa ndani ikiwemo kufanya operation, pia wagonjwa wa nje kama OPD na kliniki ambazo nimezitaja mwanzo. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Makamu wa Rais Mama Samia kwa kauli mbiu yake inayosema changia damu okoa maisha, jiongoze tuwavushe salama, ambayo imesaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kuongeza jamii kuja kuchangia damu. Napenda kuwashukuru sana Umoja wa Vijana wa UVCCM tawi la CBE ikiongozwa na mwenyekiti wake Comrade Henry Ndiamkama ambaye ameratibu zoezi hili la kuja kutoa damu. Napenda kuwakumbusha wananchi, zoezi la kutoa damu ni la wote. Damu sio bidhaa, damu inatoka kwa mtu. Kwa hiyo ni vizuri tuchangie damu ili tupate damu ya kuwasaidia wahitaji. Ombi langu kwa wananchi, jamii kwa ujumla na vijana waige mfano ya UVCCM tawi la CBE kwa kuja kuchangia damu kwa hiari. Naomba niwatoe hofu, ili ni zoezi rafiki, halina madhara kwa yule anayekuja kuchangia. Sana linaongeza damu kwenye hospitali yetu kwa kuwa uhitaji bado ni mkubwa sana wa damu. Hasa ni zoezi lenye mafanikio la kuongeza damu. Kuokoa maisha kunahitaji damu. Changia damu, okoa maisha, jiongeze, tuwavushe salama. Asante.
Kwa majina naitwa Petrobas Hassan, ni mratibu wa huduma za maabara manispaa ya Ilala, nikimwakilisha mganga mkuu wa manispaa ya Ilala ambaye ana majukumu mengine ya kikazi anaendelea nayo. Kipekee kabisa kwanza nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha idara ya afya, especially upande wa manispaa ya Ilala kwa kutujengea majengo ambayo tuna majengo hospitali ya Kivule ya mkoa ambayo inajengwa vile vile, lakini hospitali ya Buguruni, kituo cha afya Buguruni ambapo majengo yake yameshakamilika, lakini vile vile kuratibu huduma nzima za vifaa ambavyo vinapokelewa sasa hivi kwa ajili ya zoezi zima la matibabu katika kituo kile zianze kama kawaida na zimeshaanza huduma hizo. Kwa upande wa mama na mtoto wameshaanza kujifungulia kwa sababu jengo limeshakamilika, kila kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo huduma hizo za mama na mtoto katika jengo la Buguruni zimeshaanza. Kwa hiyo kwa manispaa ya Ilala tunapenda kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kutuwezesha katika vituo hivyo viwili, hospitali ya Kivule ya wilaya ya Kivule pamoja na kituo cha afya Buguruni. Lakini vile vile kipekee kabisa napenda kuwashukuru Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya CCM CBE ikiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Henry Richard Ndiamkana ambaye ameongoza vijana wa CCM katika baadhi ya vyuo kushiriki zoezi la kuchangia damu katika kituo hichi cha Mnazi Mmoja. Kwa nipende kuwashukuru sana vijana wa CCM wa CBE, lakini vile vile wananchi kwa ujumla na wanafunzi wote walioshiriki katika zoezi hili la uchangiaji damu. Kama tunavyojua kampeni za nchi zinavyokwenda kwamba tunatakiwa kuokoa maisha ya mama na mtoto, sawa, pamoja vile vile na wananchi wengi wanaopata ajali katika aidha pikipiki, waendesha bodaboda na nini. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru vijana hawa wa CCM CBE kwa kushiriki kwao katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya mama na mtoto katika hospitali zetu na vituo vyetu vya afya katika manispaa ya Ilala. Kipekee nipende sana kuwashukuru vijana wa CCM kwa maono yao, lakini vile vile naomba kuwasisitiza kwamba zoezi hili liwe ndio chachu, ndio mwanzo wa mazoezi mengine ya kuchangia damu. Lengo ni kufikia hapo kwamba tunatakiwa tuokoe mama na mtoto wasipate vifo vingi. Tunajua damu haiuzwi, damu hainunuliwi. Kwa hiyo damu tunapata kutoka katika binadamu wenzetu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nipende kuwashukuru sana kwa kuiwa kwao na kujitoa kwao katika zoezi hili la ukusanyaji damu. Na tunashukuru sana, zoezi limefana na tunaomba liwe mwendelezo na mwendelezo. Kila baada ya miezi 4 basi tunaomba vijana hawa wawe wanajikusanya, wanakuja katika kushiriki katika mazoezi haya ya kujitolea damu na kufanya usafi katika vituo vyetu vya afya. Kwa mantiki hiyo basi tungeomba na vyuo vingine vya Dar es Salaam viige mfano wa chuo cha CBE na ili viweze na venyewe kukusanyika pamoja vikashiriki katika mazoezi kama haya ya uchangiaji damu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Henry Richard Ndiamkama, mwenyekiti wa UVCCM Chuo cha Biashara Dar es Salaam, lakini pia mjumbe wa Senate Dar es Salaam. Labda tu mimi niseme, mtakumbuka tulikuwa siku tatu zilizopita tulikuwa tunajaribu kuhamasisha zoezi letu la kwenda kujitolea damu na kufanya usafi katika viunga vya hospitali ya Mnazi Mmoja, na leo tarehe 11 tumeshiriki kikamilifu, na labda tu mimi niseme nimefarijika sana kwa jinsi wanachama, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam walivyojitokeza katika zoezi letu hili, na tuseme ukweli tunajiona faraja kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo cha Biashara kuweza kuweka alama katika maisha ya watu ambao wana uhitaji wa damu. Lakini pia niseme kama mwenyekiti, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, mtakumbuka kesho tuna maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumesherekea na kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar kwa staili yetu ya kipekee, kwa kutolea damu kwa maisha ya mama na mtoto, kuunga kauli mbiu ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumejitahidi kuweka uzalendo wetu mbele. Watu walikuwa na shughuli mbali leo Jumamosi, wanafunzi wengine wako off, lakini wameweza kujitokeza kuja kushiriki na sisi. Lakini pia nichukue wasaa huu kushukuru hospitali ya Mnazi Mmoja. Wametupokea vizuri, wameratibu vizuri zoezi letu, vijana wamefika, wamehudumiwa vizuri. Na niseme haya ni mafanikio, na hospitali zingine pia tunatarajia basi ushirikiano namna hii ukiendelea kutokea, basi jumuiya za watu mbalimbali, umoja wa vijana, makundi mbalimbali yatakuwa yanajitokeza kwenda kujitolea damu. Lakini nimejifunza nini katika tukio la leo? Nimejifunza kwanza, kumbe kujitolea damu hakuna madhara yoyote ambayo unapata kama yule ambaye anachangia damu, kwa sababu ni zoezi ambalo unaona ni la kawaida tu, wala hata usikii kama damu inatoka. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana. Watu tulikuwa tukiambia tunasikia hivi, wanasema sio ina madhara, lakini tumehakikishiwa kabisa kwamba hakuna madhara yoyote ya kiafya. Lakini pia tujione fahari na alama kuweza kuokoa uhai wa mama na mtoto, lakini wale wote wanaohitaji damu. Labda tu niseme kwa majumuisho kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwa akitoa kipaumbele kuhakikisha kwamba huduma za afya nchi nzima zinakuwa imara na zinakuwa bora. Na tutaona, tumeambiwa hapa na mganga mfawidhi kwamba vifaa vya kisasa vimeletwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia hospitali na vyumba mbalimbali vya mionzi, vyumba vya kina mama kujifungulia, maternity na kadha wa kadha, na vifaa vya kisasa vimeweza kupatikana katika hospitali zetu. Hii ni heko kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasema kama vijana tunajisikia fahari kumsemea na kumtetea mbele za watu wote kwamba tumuunge mkono atekeleze majukumu yake ya kiraia, ya kimamlaka, na inshallah mimi nasema hii inatupa alama kwamba 20 na 20 mwezi wa 10 Basi atapata kura za ndio kuliko miaka yote kura ambazo zinapatikana kwa nafasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niseme tumefaidika sana, lakini pia nitoe rai kwa vyuo vingine viige mfano huu wa Chuo cha Biashara Dar es Salaam, waweze kufanya mambo ambayo yanaweka alama kwenye maisha ya watu, lakini pia wajione kwamba kwa sababu kwa wasomi lazima tufanye vitu vya kimkakati lakini vya kisomi. Hii elimu yetu tu integrate kufanya vitu ambavyo vina ubunifu, lakini vitu ambavyo vinaweka alama katika maisha ya wenzetu. Kwa kusema hivyo, mimi nashukuru sana, nashukuru sana wanafunzi wenzangu, wanafunzi wa Chuo cha Biashara Dar es Salaam, jamii yote iliyotuzunguka kwa kuja leo. Tumefana sana, damu wameitolea za kutosha, watu wamefanya shughuli za usafi. Kusema ukweli ni jambo la kupendeza. Kwa hiyo mimi nishukuru sana na niseme kabisa kwamba karibuni CBE. Sasa ndo moto umewashwa, na chuo hiki of course kilikuwa kina rekodi kubwa sana kwamba ni chuo ambacho kina moto kichama. Na sasa nasema kabisa vyuo vingine vijipange, CBE inakuja kivingine na moto wetu haujapoa na hautapoa na utaendelea kuwaka. Kwa karibuni sana. Tujipange next week, nadhani kutakuja tukio jingine kubwa kabisa la kichama ambalo linaweka alama kwenye maisha ya watu na jamii yetu iliyotuzunguka. Kwa hiyo karibuni sana Chuo cha Biashara Dar es Salaam, njooni mjifunze siasa zenye weledi za kiusomi. Basi karibuni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.